Leo hakuna utofauti wa kanisa la Mungu na dunia. Watu wanaambiwa njooni kwenye kundi la kondoo, kumbe ni kundi la mbuzi. Wachungaji wanawaita watu waje kwenye kundi la kondoo, kumbe wanawadanganya ni kundi la mbuzi. Ni ole wako mkubwa sana. Ni heri ungebaki duniani kuliko kuja huku, maana utakuwa unajifurahisha. Ni heri usingesikia Injili. Kuna watu wana ole kubwa kwa sababu wamehubiriwa. Rafiki yangu, chagua kundi lililo sawa. Wapo waimbaji ambao wamekataa kukaa kwenye kundi la kondoo, wako ndani ya kanisa, lakini mienendo yao ni sawasawa na kundi lile la mbuzi. Wapo wachungaji wanasema nimeokoka, wanasema ni wachungaji, lakini mienendo yao inawakilisha kundi la mbuzi. Wapo watumishi mbalimbali, wapo wachungaji mbalimbali, wapo washirika mbalimbali. Ukitazama mienendo yao haifanani na kondoo. Ukitazama mienendo yao inafanana na dunia, inafanana na dunia. Na watu wa Mungu, jioni leo Yesu anawaita, lazima tufanane na ile kundi. Mienendo yetu tufanane na ile kundi, kuongea kwetu tufanane na ile kundi, maisha yetu yafanane na ile kundi. Jioni ya leo tuchague kufanana na ile kundi ili tuone uzima milele. Ongeza makofi na vigelegele. Sikia, makanisa leo yanaibuka, watu wanaenda kukanyagisha mafuta, wanaambiwa njoo. Mchungaji anasema njoo, Bamedi anakwenda, anasema nimekuja unipe mafuta tu, Yesu simtaki. Mchungaji anamwambia una 50,000, toa 50,000, maisha yako yatabadilika, nunua mafuta. Hakuna haja, hawataki tena kumtafuta Yesu, wanataka vya Mungu, lakini hamtaki huyu Mungu aishi katika njia zake. Jioni ya leo na kutangazia wale watakaookolewa, waliokubali kufanana na lile kundi katika matendo yao, katika maisha yao, katika mambo yao, wafanane nao. Niko naongea na waimbaji wa nyimbo za Injili. Wapo akina Masa Mwaipaja, wapo akina Christina Shusho, wanasema tumechagua kwenda katika kundi la kondoo, lakini ukiwatazama mavazi yao yanawakilisha habari ya ulimwengu, yanawakilisha habari ya mbuzi, yanawakilisha habari ya dunia. Sikiliza, Yesu anasema wale watu ambao watakaokubali kwenye kundi hili, hata kuvaa kwao kutamwakilisha Yesu, hata kuvaa kwao kutamwakilisha Yesu, hata kuongea kwao kutamwakilisha Yesu. Ili ujipime ya kwamba uko kwenye lile kundi, ujitazame hata kwenye nafasi ya kuvaa, ujiangalie kwanza jioni ya leo, hivi muonekano wangu wa nje unawakilisha kundi gani? Hivi muonekano wangu wa ndani unawakilisha kundi gani? Watoto wangu wanawakilisha kundi gani? Mavazi yangu yanawakilisha kundi gani? Lazima uchague kumwakilisha Yesu katika kondoo na mbuzi. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Waimbaji wamejaa, wanasema tuache kasi ya usitubanebane, sisi tumechagua, tunataka kumtumikia Mungu, lakini usitubanebane. Lakini nataka nikwambie, walioingia kwenye ile kundi lazima ufuate protocol. Tunaingia mbinguni kwa masharti. Lazima uvue vitu vya kidunia, lazima uvue mwenendo wa kidunia, lazima uvue mwenendo wa kidunia, lazima uachane na mambo ya takataka, ufanane na lile kundi. Watu wakikutazama waseme kweli huyu ni mcha Bwana, amechagua kukaa kwenye kundi la Yesu. Wakikutazama weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Lakini hiyo mikutano wengi hawajui kazi yake, na mikutano mingi inawapeleka watu motoni. Haiwaambii ukweli watu wachague. Wanaambiwa njoo kwa Yesu utatajirika, njoo kwa Yesu utapata magari. Hiyo ndio injili wanasemayo, usiwaambie nje. Watu wanatapeliwa injili ya kiroho.
Injili ni uweza kumwokoa mtu ndani na nje. Hakuna injili ya ndani, hakuna injili ya nje. Injili zote ni sawa, ni kuambia watu wanapompokea Yesu wakubali kumfuata, kutwika msalaba, kuyaacha mambo ya dunia. Wanapoingia kwake wajue kwamba kuna mambo lazima wayaache, mavazi ya kidunia wayaache, mionekano ya kidunia yaache, lazima wakubali kuyaacha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kesho tutaanza kuambiana vizuri, sije ukanichukia na ukashindwa kushangilia. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, injili hii najua ni ya kukusaidia. Unapookoka ujue maana ya baraka za Mungu hazishuki kwa mtu ambaye hajakamilisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nitagusia kuanzia kesho. Kwa nini ubarikiwe? Kwa nini ufanikiwe? Miaka kadhaa hujafanikiwa katika Bwana. Mungu alisema fedha na mali na dhahabu vyote ni vya kwako, na ajaye kwangu sitamtupa. Hawezi kukutupa kwenye umaskini ukakaa maskini. Hawezi kukutupa katika ndoa, biashara. Sasa kwa nini wewe bado unalia shida? Maana kuna shida ya Wakristo wa leo, wamekataa kufanana na lile kundi la kondoo. Mungu anapotazama lile kundi, niko ni watu wengi, lakini wengi wamekataa kufanana kwenye lile kundi. Nataka nikwambie, ili Mungu apate kukubariki kwenye maisha yako, chagua kufanana na lile kundi la kondoo. Makundi mawili yako hapa.
Ndio baba.
Hata wewe hapo ulipo jiulize, uko kwenye kundi gani jioni ya leo?
Ndio.
Je, uko kwenye kundi la mbuzi? Kundi la mbuzi lina ishara zake. Yesu anasema na wala msifuatishe mienendo ya ulimwengu huu. Lakini kundi la mbuzi limekubali kufuatisha mienendo, na lipo kundi la kondoo ambalo bado halikubali kuwa na kundi moja, linachagua sehemu zote. Sikiliza vizuri. Kesho nitaanza kukuambia mambo yanayozuia kufanikiwa kwako. Watu wamechagua kwenye ile kundi la mbuzi. Lakini habari ya kina mama wanajisifu kwa kunena kwa lugha, wanasema tunashandaraizi, wanasema tunanena kwa lugha. Sikia, usitutishe kwa kunena kwa lugha, usitutishe kwa kunena kwa lugha. Hata shetani ananena kwa lugha, hata waganga wananena kwa lugha kupandisha mapepo. Nataka nikwambie, ishara ya kwamba umeokoka lazima uvue mawigi. Ishara ya kwamba umeokoka unanena kwa lugha, ondoa rasta hizo ulizosuka, weka pembeni, weka pembeni. Haujaokoka bado. Ukiwa na rasta umemkosoa Bwana, umemwona Mungu hafai, umemwona Mungu hafai. Hata kama unaimba wenye sauti iliyo njema, bado hujaokoka. Ondoa rasta, weka pembeni. Hayo ni matakataka yanawakilisha kundi la mbuzi, kundi la mbuzi, mienendo ya dunia, kufanana na dunia. Ondoa marasta hayo, weka pembeni, ukubali kukaa katika kundi la kondoo lililojikana, lililokubali mwonekano, lililoumbwa nalo. Uliumbwa una rasta hizo, zimetoka wapi? Ni kwa shetani. Zimetoka wapi? Ni kwenye ile kundi la mbuzi. Zimetoka wapi? Hayo mawigi yametoka kwa shetani. Ni milango ya mapepo, ni milango ya majini. Watu wanadondoka ndani ya makanisa, kwenye mikutano wanadondoka, wakina mama wanadondoka, ni kwa sababu wamekataa kukaa kufanana na kundi la kondoo. Weka pembeni marasta, weka pembeni mawigi, kwa jina la Yesu fanana na kundi la kondoo. Yesu anakuja, amelibagua kundi lake, akilitazama kichwani anasema Yesu, hili ndio kundi langu, nilikuumba kwa mfano wangu, nilikuumba kwa mfano wangu. Akikutazama Yesu unafanana na kundi lake analoliandaa duniani. Akikutazama kwenye macho yako hakuna kope za bandia, umeweka pembeni, weka pembeni makope ya bandia, ni majini, milango ya kipepo.
Haina stress. Mali zikipatikana katika njia hizo hazina masharti. Maisha yakipatikana katika njia hiyo hakuna masharti, hakuna mawazo. Maana yake utalala ukiwa na mamilioni, lakini moyo wako utakuwa na amani. Utakuwa na magari, lakini utakuwa na amani. Utakuwa na majumba, lakini una amani. Lakini ukiacha njia hiyo ya mafanikio ya kweli ya kupitia jina la Yesu, maana yake maisha yako yatakuwa ni ya mafanikio ndio, lakini njia uliyotumia kupata mafanikio hayo, hata kama utamiliki magari, utamiliki magari ambayo ni ya kifahari na majumba, familia na utajiri wote na umaarufu, njia uliyopatia umaarufu itakuwa sio njia sahihi ambayo yenye kuletea amani ndani ya maisha yako. Wapo vijana wamechagua njia hizo, wengine wanaambiwa ili watajirike, wamechagua njia mbaya. Leo wanamiliki magari, lakini masharti yake wameambiwa wanalala kwenye jeneza. Wapo vijana ambao ninajua kabisa na wafahamu, wameingia kwenye mahusiano ya kutafuta mahusiano, wakaambiwa njia ya kufanikiwa lazima uweze kukubali hautalala kitandani, lazima uweze kulala kwenye jeneza. Kwa hiyo kitanda anakiweka pale, wanalala watoto wake, lakini sharti yeye ili mali ziongezeke lazima alale kwenye jeneza. Na leo tumeona vijana ambao wanalala kwenye majeneza. Wengine wameambiwa kwamba ili uendelee kumiliki utajiri na utajiri lazima uweze kwamba usiwe unavaa nguo zilizo njema. Wapo watu ambao wamemiliki, lakini ukitazama maisha yao ya mwili ni maisha ya mateso. Hauwezi kuvaa suti, hauwezi. Kwa nini? Ndio masharti waliopewa na ndio njia ya mafanikio yao, ni njia ya masharti kabisa. Lakini nilikwambia jana, ipo njia iliyo njema, ni njia ya kumwamini Yesu Kristo. Hiyo njia haina sheria, hiyo njia haihitaji chochote. Ukimkiri Yesu kwa imani yako, hiyo ndio njia iwezayo kukuletea furaha, iwezayo kukuletea amani, iwezayo kukupa maisha ambayo hayana stress yoyote. Ongeza makofi kama ulinielewa jana katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza sema, sikiliza mtu wa Mungu, shika funguo. Sikia. Kwa hiyo ipo njia nilikuonyesha jana ambayo ni sahihi sana. Ukiendea hiyo haina masharti, ukiendea hiyo haina mawaa ambayo yatakufanya uweze kuwa na stress. Wakati nilipokuwa katika ibada hizo, nikapewa na mimi changamoto ya kupewa masharti ya utajiri, nikapewa kumiliki jina, nikapewa kumiliki pesa. Nilikuwa na magari, nilikuwa na majumba, nilikuwa na vyombo vya studio, nilikuwa na mastudio, nimiliki mang'ombe na mifugo, nilimiliki vitu mbalimbali, utajiri nikiwa kijana, lakini nilikuwa na masharti. Masharti niliyopewa ilikuwa ni ajabu sana. Yaani ngoja nikwambie jambo moja, ilikuwa ni masharti ambayo utajiri niliokuwa nao ulikuwa ni utajiri ambao ulikuwa unaninyima amani sana. Siruhusiwi kuweza kutoa msaada kwa ndugu yangu, siruhusiwi kutoa msaada kwa ndugu zangu ambao wenye shida, hata kama wakilia usiku na mchana, lakini wakiniomba hela ya anasa, wakiniomba hela ya kwenda kunywa bia, naweza kutoa pesa zote. Ndivyo jinsi nilivyopewa masharti. Maana yake ni kwamba nilikuwa namiliki pesa, lakini kiukweli watu wakinitazama wanaona kama nina amani, lakini sio kweli, nilikuwa nina stress. Umewahi kuona matajiri wanaomiliki utajiri, lakini kiukweli wao ndani ya mioyo yao wana mawazo, wana stress. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kijana, usikubali kutafuta njia nyingine ya mafanikio. Usikubali kwenda kwa waganga wa kienyeji, usikubali kwenda kwa Karumanzira kutafuta utajiri. Utajiri, fedha na dhahabu na mali, vyote vipo katika viganja vya Bwana. Ukimkiri Yesu Kristo, nimekwambia tayari wewe ni mtoto wa mfalme. Unahamishwa kutoka katika ukoo wa umaskini, unaletwa kwenye ukoo wa kifalme. Maana yake kila anayekombolewa anafanyika kuwa mtoto wa mfalme, anafanyika kuwa mtoto wa mfalme. Maana yake hata kama umezaliwa kwenye familia rana, unatolewa kwenye familia rana, unawekwa kwenye familia ambayo imekuwa ni ya baraka, familia ya baraka ambayo hukuwa nayo zamani. Hata kama kwenu walikuwa wanazalia nyumbani, hautazalia nyumbani Tena lazima uweze kuzalia kwenye ndoa yako, hata kama mimba zenu zilikuwa zinaharibika, barikiwe. Sikiliza nikwambie kwamba kuna watu ambao mababu zao kila wanachokifanya lazima mababu zao walisema hutazaa watoto. Watu wanazalia nyumbani, na hata kama wakizaa watoto hawafiki miaka kadhaa wanakufa. Wengine hawabebi mimba ikafika miezi 9, mimba zinaharibika. Hizo ni laana za ukoo za mababu, namna ya ukoo ulivyopanga mafanikio. Wengine ambao kwamba hawawezi kumiliki vitu vya magari, hawawezi kumiliki majumba, hawawezi kumiliki utajiri ambao unaenda kwenye level ya kuvuka mababu walivyofanya. Wengine wanaishia njiani kwenye kusoma, ndivyo kulikuwepo na laana. Sikiliza, Yesu anasema ukinikiri, maana yake ni kwamba siku hiyo unampa Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, zile laana za ukoo zote anazikata siku hiyo, anakuhamisha wewe na familia yako, anakuhamisha wewe na watoto wako, anakufanya wewe kuwa chombo chake, anakufanya wewe kuwa kitu kipya, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Maana yake hata kama kwenu walikuwa watajiriki, kwa jina la Yesu unatajirika. Walikuwa wasome vizuri, kwa jina la Yesu unasoma vizuri. Ongeza makofi kama unanielewa. Haleluya! Na nikakwambia jana hivi ya kwamba hivi ukishaokolewa ukawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna masharti ya kwamba eti kutajirika. Yani kutajirika lazima uwe umesoma. Nikakwambia hivi, mafanikio ya Mungu hayana protocol ya kwamba lazima usome sana, lazima uende form 4, lazima uende chuo kikuu ndipo uweze kufanikiwa. Mungu anasema ukiniamini, ukiniamini nitakufanya kuwa kiumbe, nitakufanya kuwa tajiri, nitakufanya kuwa mbarikiwa, nitakufanya umeheshimiwa. Waliokudharau hawatakuzalau, waliokutukana hawatakutukana, maana unaenda kwenye ukoo wa kifalme. Haijalishi elimu yako iko chini, na ndivyo ilivyo leo. Hata unaotutazama hapa, hatukustahili kuwa hivi. Nilikwambia jana hatukuingia darasani, lakini mfalme wa falme tulipomwamini akawa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, akatupandisha viwango hadi viwango. Leo bungeni tunatimba, leo Marekani tunaenda, kwa Wachina tunaenda, South Africa tunaenda, kwa wazungu tunaenda, sehemu yote tunaenda. Hata kama taifa hatujui wanachokiongea, lakini tunatimba kwa sababu tuna Yesu aliyetuinua. Tuyakanyage mataifa, tuyazuru mataifa kwa jina la Yesu. Mwamini leo jina la Yesu, ukilikiri hilo umemaliza mambo yote. Yesu ni njia ya ukweli na uzima. Jana nikakwambia ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Lakini leo ngoja nikueleze jambo moja tu. Sikiliza. Katika siku ya leo neno langu nasema hivi: Bwana akutendee, Bwana atokee kwenye maisha yako. Katika maisha haya tuko kwenye dunia hii, Mungu apate kukufungua katika fikra zako, uweze kujua nini kinaendelea. Pamoja na utajiri, pamoja na fedha na mali, vyote vitapatikana, lakini vyote hivi kuna jambo lazima ulijue. Katika Mathayo 25 na ule mstari wa 31 mpaka 34, msomaji, Biblia yangu inasemaje?
Kitabu cha Mathayo 25.
Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 34.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake,
Anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake,
na malaika watakatifu wote pamoja naye,
na malaika pamoja na utukufu wake pamoja naye,
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
anasema ndipo atakapoketi katika kiti cha enzi,
na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
na ndipo mataifa yote atawakusanya katika mataifa hayo,
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
na yeye atabagua kama kondoo anavyobaguliwa na mchungaji.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume,
Atawaweka kondoo katika mkono wake wa nini? Endelea.
na mbuzi mkono wake wa kushoto,
Na mbuzi mkono wake wa nini?
wa kushoto.
Ehe.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume,
Na kisha Yesu atawaambia walio mkono wa kuume, njooni nyinyi mliobarikiwa na Baba yangu,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu.
Kuumbwa.
Njooni muurithi ufalme mliowekewa tayari toka misingi ya dunia. Endelea kidogo.
Mstari wa 35.
Inasemaje?
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Kwa maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Achia. Sikiliza mtu wa Mungu, katika dunia hii ambayo tunayoishi, wakati Yesu amepaa kwenda mbinguni, ameacha dunia hii, kuna jambo linaendelea kabla hajarejea. Jana tulisoma habari ya kwamba anaenda kuandaa makao, anakwenda kutuandalia mji. Sasa atakapokuja tena, leo nataka nikwambie ni nini ambacho Yesu atakapokuja nini atafanya. Neno la Mungu linasema wakati anakuja ataiona dunia hii. Hii dunia Bwana ameigawanya katika makundi mawili. Lakini mtazamo wetu sisi wanadamu tumejigawa matabaka. Wachina wamejigawanya kivyao, ni taifa lao. Marekani wamejigawanya, ni taifa lao. Leo sehemu South Africa, watu wa Tanzania, watu wa Uganda, watu wamejigawa makundi makundi. Kila taifa limejigawanya na kila kabila limejigawanya na kila nchi imejigawanya. Lakini Yesu anasema atakapokuja ataigawa dunia katika makundi mangapi? Katika makundi mawili. Na wewe hapo ulipo unaponitazama, ni kweli kabisa, hapa tuko wengi. Wapo Wanyakyusa hapa, wapo Wasukuma hapa, wapo Waislamu hapa, wapo Warasi hapa, wapo Keketi hapa, wapo Wasabato hapa, wapo Yesi hapa, wapo watu wa imani mbalimbali. Lakini Yesu anasema atakapokuja dunia yote ataigawa makundi mawili. Hatatazama dini yako, hatatazama Msabato, hatatazama Yesi, hatatazama Yesi, atagawanya dunia yote. Sisi tulio hapa tumegawanywa makundi mawili, na hata hapa tulipo leo, jioni ya leo, mchana wa leo, majira unaponitazama, uwe katika bara la Ulaya, bara la Afrika, unaponitazama, watu wote duniani Bwana amegawanya makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo ameligawanya, Yesu anasema amegawanya ni kundi la kwanza, ameliita kondoo, ni kundi la kondoo ambalo anasema yeye ataliweka katika mkono wake wa kuume, na kundi la pili amegawanya jina lake, amelipa jina la mbuzi. Maana yake ni kundi ambalo ameligawanya Yesu, ameita mbuzi, lakini kundi la kondoo linawakilisha watu ambao wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo ndio kundi ambalo lililo salama, lililo salama. Yeye ndiyo peke yake analiandaa jioni ya leo. Ni kundi ambalo analiandaa asubuhi ya leo. Ni kundi ambalo ameliandaa toka mkutano uanze. Amekusudia watu kadhaa hapa awaweke katika mkono wa kuume katika kundi hilo la kondoo. Hata jioni ya leo Bwana anaita watu, anawaandaa jioni ya leo, awatenge watu, awatoe katika kundi la mbuzi, ambalo kundi la mbuzi limewakilisha kana kwamba ni kundi la waasi ambao wamekataa kuokoka, wamekataa kumpa Yesu maisha yao. Mikutano imeletwa, wanaitwa waingie katika lile kundi ambalo ni kundi la kondoo, kundi linalowakilisha wafalme watakaoenda mbinguni, watakatifu watakaoenda mbinguni, watakaoona uzima milele. Hata jioni ya leo Yesu anagawa kundi lake. Yesu anaita kukuweka kwenye kundi, anataka kukutoa katika kundi la pili ambalo ni kundi linalowakilisha mbuzi. Rafiki yangu, Yesu atakapokuja atagawanya makundi mawili. Kundi la kwanza nimekuambia ni kondoo, ni kundi la watakatifu. Kundi la pili ni kundi la mbuzi, ni kundi la waasi. Na ile kundi la mbuzi ni kundi ambalo litaelekea motoni, ni kundi ambalo lililowaasi Bwana, ni kundi ambalo limechagua kuenenda na tamaa za ulimwengu, ni kundi ambalo limekataa kuishi katika neno lake, ni kundi ambalo haliamuriwi na Biblia, limeitupa Biblia pembeni, ni kundi ambalo limeitupa Biblia mbali. Lakini Yesu anasema ni heri ukubali kuchagua kukaa katika kundi La kondoo. Hata kama utadharauliwa, ili kundi la kondoo limekubali kudharauliwa dunia ya leo. Hata kama ukitukanwa, kubali kukaa katika kundi la kondoo, maana hatima yake ni njema. Jioni ya leo kaa kwenye kundi la kondoo, maana hatima yake ni njema. Tengeneza maiki hii, hatima yake ni njema. Rafiki yangu unanitazama hapa, Yesu ameliandaa kundi lake litakalourithi uzima milele. Kubali kukaa katika kundi la kondoo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Kundi jioni ya leo, ujumbe huu mpendwa, toka maisha yako yanakuwa unasafiri, unakwenda kazini kwako, ujue kwamba mbinguni na duniani wapo malaika, yupo Roho Mtakatifu anashughulika kwenye maisha yako, anakugawa, anakuhimiza ukae kwenye kundi la kondoo, ukae kwenye kundi la kondoo, kundi la kondoo. Uko ofisini kwako, bado Roho anakuambia njoo kwenye kundi la kondoo. Roho anakuambia shambani mwako njoo kwenye kundi la kondoo. Hata kwenye mkutano huu bado anaita watu wajitenge na kundi la mbuzi, kundi ambalo limeasi. Anawaita jioni ya leo waje kwenye kundi la kondoo. Jioni ya leo Yesu anatenga kundi lake. Jioni ya leo Yesu anatenga kundi lake. Mwenye kuliandaa ni yeye. Toka alipopaa kwenda mbinguni akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini mimi, niamini Mungu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Naenda kwa Baba kuandalia makao. Waambieni watu sasa wakae katika kundi la kondoo, nitawarejea tena. Yesu anasema nenda mwambie watu wasikubali kukaa kwenye kundi la mbuzi, wakae katika kundi langu ambalo mimi ni mpole na kondoo ni mpole, kondoo ni mpole, kondoo ni mpole. Ni kundi ambalo Yesu analililia leo. Wachungaji tumetumwa, wainjilisti tumetumwa, tukurejeshe kwenye kundi la kondoo. Jioni ya leo mkutano umekuja kwako, urejee kwenye kundi la kondoo. Ni kundi la uzima wa milele. Hatima yake ni njema, hatima yake ni njema katika kundi hili. Kama unanielewa, ongeza Yesu makofi na vigelegele. Kundi la kondoo. Yesu anasema atakapokuja atakuta makundi mawili. Kundi la kwanza nimekuambia mbuzi, kundi la pili kondoo. Na ndipo atakapokuja, Biblia inasema baada ya kazi zote, baada ya mikutano yote, baada ya neno la Mungu kuenea, neno linasema ule mwisho utafika kabla injili haijaenea. Mwisho utafika, ile kweli haijafika hapa Mbeya. Ndio maana Bwana amerejesha mkutano huu, na Bwana ameleta tena sauti ya Bwana kwa njia ya mchungaji wake, ili tupige kelele ya kwamba Yesu anakuja tena, Yesu anarejea tena. Na ndio maana tumeweka hadharani hapa ili kila mmoja aweze kusikia sauti. Anasema na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, hiyo ifanyike kwa ushuhuda kwa mataifa, na ndiyo mwisho utakapofika. Habari njema imefika Mbeya tena, habari njema imefika Kabwe, habari njema imefika pale wapi, hapo mjini Mbeya, habari njema imefika Marekani, habari njema imefika kila vijiji, habari njema ya ufalme inazidi kuenea, na ndipo mwisho anasema utakapofika hakuna hata mmoja atakayelia atasema mimi sikusikia. Bwana ananena na watu, ananena na wewe mama. Jioni ya leo fanya maamuzi sahihi, chagua kutembea katika lile kundi, chagua kutembea katika njia iliyo njema. Sikiliza nikwambie, katika makundi mawili yanawakilisha njia mbili. Anasema ya kwamba na makundi haya mawili watapitia, zipo njia mbili. Kundi la kondoo litapita katika njia nyembamba sana katika dunia hii, ni kundi la kondoo litapita katika njia nyembamba, njia ambayo ina miiba, njia ambayo yenye huzuni, njia ambayo yenye kudharauliwa, njia ambayo yenye simanzi, njia ambayo yenye huzuni. Hilo kundi la kondoo litaonekana kama lijinga katika kipindi hiki. Hilo Ya leo ndivyo ilivyo katika dunia hii. Ukipita kwenye kundi hilo, ukitembea kwenda kwenye njia ya kundi hilo, utaonekana mwenda wazimu. Ukiokoka leo wanakuita umechanganyikiwa, lakini hawajachanganyikiwa. Hautachanganyikiwa, utakuwa umeokoa nafsi yako, utakuwa ni mjanja kuliko waovu wote, utakuwa ni mwerevu kuliko wote. Hatujachanganyikiwa hapa, sisi ni werevu kupita kielezo, sisi ni wenye elimu kupita maelezo. Tumechagua hatima njema, hatujachagua kupotea milele, hatujachagua kupotea milele, tumechagua hatima njema. Haleluya, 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 haleluya. Anasema kundi hilo ni kundi ambalo litateseka kwa kitambo tu. Hili kundi ndio litateseka kwa kitambo, litalia kwa kitambo, litapata tabu kwa kitambo, ndio litapita katikati ya tabu, litapita kwenye huzuni, litapita kwenye mateso, maana dunia yote litaigeukia lile kundi. Dunia inashambulia lile kundi, linaitukana lile kundi, inasema watu wamechanganyikiwa, walokole wamechanganyikiwa, walokole ni washamba wanaopita kwenye kundi hilo, wanaoitwa kondoo wa Bwana, wanaokaa kwenye kundi hilo leo wanatukanwa. Lakini sikiliza, usijali kutukanwa ukichagua kundi hilo. Yesu alisema mtadharauliwa, mtachukiwa na mataifa wote mtakaochagua kundi hilo. Ni bora uchague kutukanwa leo, lakini kesho yako iwe njema. Chagua kudharauliwa leo, lakini furaha yako iwe njema. Chagua leo kutukanwa, maana ni kwa kitambo, ni kwa kitambo, ni kwa kitambo. Nimechagua kutukanwa jioni ya leo. Chagua na rafiki yangu kutukanwa leo. Chagua jioni ya leo kutukanwa leo. Mama unayenitazama, hiyo burudani ni ya kitambo, hayo maisha yako ni ya kitambo, maisha unayoyanasa ni ya kitambo. Sikiliza nikwambie, Musa mwenyewe alizaliwa kwenye ufalme wa Farao, alikuwa na uwezo wa kumiliki vyote, alikuwa na uwezo wa kufanya starehe zote, lakini alikuwa hajamjua Yesu Kristo, hajajua kundi hili la pekee. Alipokuwa akakulia kwenye maisha ya kifalme, Musa alikuwa na uwezo wa kuongoza na kumiliki wanawake na starehe zote za dunia, lakini Yesu anasema, Biblia inasema kwamba Musa alikuwa hajakuwa, lakini muda ulipofika, Biblia inaeleza akakuwa Musa. Hakumaanisha kukua kimwili, akakuwa kiroho, akaweza kupevuka kiroho. Maana lazima jioni ya leo ukikimbia kwenye kundi la mbuzi, inamaanisha umekuwa kiroho, inamaanisha umekuwa kiroho, inamaanisha umekuwa kiroho. Achagua kukua kiroho leo uweze kuonekana ni mtu mzima kiroho na kimwili. Ongeza makofi na vigelegele. Musa ikafika wakati akagundua kwamba kumbe hapa sio sehemu yangu, hapa sio sehemu yangu. Musa akasema siwezi kuendelea starehe na starehe za ulimwengu. Musa akasema no, ni heri nikateseke na kundi lililo la Bwana lenye hatima njema. Ndiyo, nina nafasi ya kijeshi, nina nafasi ya kuwa ikulu, nina nafasi ya kumiliki vitu vyote, lakini hapana, hivi ni vya kitambo, hivi ni vya kitambo. Ninaenda kujiunga na kundi la kondoo. Akasema ni heri nikatukanwe, ni heri nikashambuliwe, ni heri nikapate mateso na watu wa Mungu waliochagua kukaa katika kundi. Musa akaacha cheo, Musa akaacha cheo, heshima yote akaitupa aliyokuwa amepewa na Farao. Unajua Musa alilelewa maisha ya kifalme, alikuwa anaandaliwa kuwa Farao kama hujui, lakini Musa alikuwa anajua hilo ya kwamba anataka kuwa Farao, lakini akasema hata kama nilikuwa natakiwa niwe mfalme hapa Misri, au ufalme utaisha, au uongozi utaisha, au maisha mazuri yatapita, lakini uzima wa milele ni wa milele na milele. Akasema siwezi kukubali kuendelea kukaa katika starehe ya kitambo. Akasema nakubali kwenda kushurutishwa, nikaitwe mtumwa pamoja na watumishi wa Bwana, nikaitwe mtu aliyechanganyikiwa pamoja na kundi lenye hatima njema. Musa akaondoka Farao, akaondoka pale ikulu, akaenda kujiunga na watumwa ambao ni baba zake na mama zake, akaendelea kuishi maisha ya kitumwa, lakini alikuwa anajua hatima yake ni njema, hatima yake ni njema. Wanadamu leo wanakuona mlokole kama umechanganyikiwa, lakini ni heri kuchagua kwako. Umechagua kundi lililo jema. Ongeza kwa Yesu na vigelegele.
Kundi la kondoo, kundi la kondoo ni kundi lililodharauliwa. Vijana wanapotuona tumeokoka wanaona sisi ni wenda wazimu. Vijana wanapotuona tunahubiri hapa wanadhani hatukula starehe, wanadhani hatujui mambo ya dunia. Tumechagua njia ya kuonekana kama hatujui. Ni njia iliyo bora kuliko njia zote. Jana nikakwambia njia sahihi ya kuchagua, njia yenye mafanikio kimwili na kiroho. Na hii njia walioichagua ni wale ambao wamekubali kukaa kwenye kundi la kondoo. Sikiliza, dunia hii shetani anaiingiza kundi la Mungu kwenye upande wa shetani. Wachungaji wanakokota maelfu, wanawaambia watu waingie kwenye kundi la mbuzi wakiwa kanisani. Leo hakuna utofauti wa kanisa la Mungu na dunia. Watu wanaambiwa njooni kwenye kundi la kondoo, kumbe ni kundi la mbuzi. Wachungaji wanawaita watu waje kwenye kundi la kondoo, kumbe wanawadanganya ni kundi la mbuzi. Ni ole wako mkubwa sana. Ni heri ungebaki duniani kuliko kuja huku, maana utakuwa unajifurahisha. Ni heri usingesikia Injili. Kuna watu wana ole kubwa kwa sababu wamehubiriwa. Rafiki yangu, chagua kundi lililo salama. Wapo waimbaji ambao wamekataa kukaa kwenye kundi la kondoo, wako ndani ya kanisa, lakini mienendo yao ni sawasawa na kundi lile la mbuzi. Wapo wachungaji wanasema nimeokoka, wanasema ni wachungaji, lakini mienendo yao inawakilisha kundi la mbuzi. Wapo watumishi mbalimbali, wapo wachungaji mbalimbali, wapo washirika mbalimbali. Ukitazama mienendo yao haifanani na kondoo. Ukitazama mienendo yao inafanana na dunia, inafanana na dunia. Na watu wa Mungu, jioni leo Yesu anawaita, lazima tufanane na ile kundi. Mienendo yetu tufanane na ile kundi, kuongea kwetu tufanane na ile kundi, maisha yetu yafanane na ile kundi. Jioni ya leo tuchague kufanana na ile kundi ili tuone uzima milele. Ongeza makofi na vigelegele. Sikia, makanisa leo yanaibuka, watu wanaenda kukanyagishwa mafuta, wanaambiwa njoo. Mchungaji anasema njoo. Mohamed anakwenda, anasema nimekuja unipe mafuta tu, Yesu simtaki. Mchungaji anamwambia una 50,000, toa 50,000, maisha yako yatabadilika, nunua mafuta. Hakuna haja, hawataki tena kumtafuta Yesu, wanataka vya Mungu, lakini hamtaki huyu Mungu aishi katika njia zake. Jioni ya leo na kutangazia wale watakaookolewa, waliokubali kufanana na lile kundi katika matendo yao, katika maisha yao, katika mambo yao, wafanane nao. Nilikuwa naongea na waimbaji wa nyimbo za Injili. Wapo akina Masa Mwaipaja, wapo akina Christina Shusho, wanasema tumechagua kwenda katika kundi la kondoo, lakini ukiwatazama mavazi yao yanawakilisha habari ya ulimwengu, yanawakilisha habari ya mbuzi, yanawakilisha habari ya dunia. Sikiliza, Yesu anasema wale watu ambao watakaokubali kwenye kundi hili, hata kuvaa kwao kutamwakilisha Yesu, hata kuvaa kwao kutamwakilisha Yesu, hata kuongea kwao kutamwakilisha Yesu. Ili ujipime ya kwamba uko kwenye lile kundi, ujitazame hata kwenye nafasi ya kuvaa, ujiangalie kwanza jioni ya leo, hivi muonekano wangu wa nje unawakilisha kundi gani? Hivi muonekano wangu wa ndani unawakilisha kundi gani? Watoto wangu wanawakilisha kundi gani?
Mavazi yangu yanawakilisha kundi gani? Lazima uchague kumwakilisha Yesu katika kondoo na mbuzi. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Waimbaji wamejaa, wanasema tuache kasi ya usitubanebane. Sisi tumechagua, tunataka kumtumikia Mungu, lakini usitubanebane. Lakini nataka nikwambie, walioingia kwenye ile kundi lazima ufuate protocol. Tunaingia mbinguni kwa masharti. Lazima uvue vitu vya kidunia, lazima uvue mwenendo wa kidunia, lazima uvue mwenendo wa kidunia, lazima uachane na mambo ya takataka, ufanane na lile kundi. Watu wakikutazama waseme kweli huyu ni mcha Bwana, amechagua kukaa kwenye kundi la Yesu. Wakikutazama weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Moto, moto! Moto, moto! Tumeuwasha!
Sikia,
Moto wa Yesu! Moto, moto! Tumeuwasha! Moto wa Yesu! Hauzimiki!
sikiliza vizuri, tafakari leo, umechagua kuwa kwenye kundi gani? Ni kweli tuko hapa, tuko wengi, mikutano inafunguliwa kila siku, lakini hiyo mikutano wengi hawajui kazi yake, na mikutano mingi inawapeleka watu motoni. Haiwaambii ukweli watu wachague, wanaambiwa njoo kwa Yesu utatajirika, njoo kwa Yesu utapata magari. Hiyo ndio injili wanasemayo, usiwaambie nje. Watu wanatapeliwa injili ya kiroho.
Kweli baba.
Injili ni uweza kumwokoa mtu ndani na nje. Hakuna injili ya ndani, hakuna injili ya nje. Injili zote ni sawa, ni kuambia watu wanapompokea Yesu wakubali kumfuata, kutwika msalaba, kuyaacha mambo ya dunia. Wanapoingia kwake wajue kwamba kuna mambo lazima wayaache, mavazi ya kidunia wayaache, mionekano ya kidunia yaache, lazima wakubali kuyaacha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kesho tutaanza kuambiana vizuri, sije ukanichukia na ukashindwa kushangilia. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, injili hii najua ni ya kukusaidia. Unapookoka ujue maana ya baraka za Mungu hazishuki kwa mtu ambaye hajakamilisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nitagusia kuanzia kesho. Kwa nini ubarikiwe? Kwa nini ufanikiwe? Miaka kadhaa hujafanikiwa katika Bwana. Mungu alisema fedha na mali na dhahabu vyote ni vya kwake, na ajaye kwangu sitamtupa. Hawezi kukutupa kwenye umaskini ukakaa maskini. Hawezi kukutupa katika ndoa, biashara. Sasa kwa nini wewe bado unalia shida? Maana kuna shida ya Wakristo wa leo, wamekataa kufanana na lile kundi la kondoo.
Wema.
Mungu anapotazama lile kundi, niko ni watu wengi, lakini wengi wamekataa kufanana kwenye lile kundi. Nataka nikwambie, ili Mungu apate kukubariki kwenye maisha yako, chagua kufanana na lile kundi la kondoo. Makundi mawili yako hapa.
Ndio baba.
Hata wewe hapo ulipo jiulize, uko kwenye kundi gani jioni ya leo?
Ndio. Kweli baba.
Je, uko kwenye kundi la mbuzi? Kundi la mbuzi lina ishara zake.
Ndio.
Yesu anasema, na wala msifuatishe mienendo ya ulimwengu huu. Lakini kundi la mbuzi limekubali kufuatisha mienendo, na lipo kundi la kondoo ambalo bado halikubali kuwa na kundi moja, linachagua sehemu zote. Sikiliza vizuri. Kesho nitaanza kukuambia mambo yanayozuia kufanikiwa kwako. Watu wamechagua kwenye ile kundi la mbuzi, lakini wako ndani ya kanisa. Ishara ya kwanza nitakayoanza kukuambia kesho, ili ujipime kweli wewe uko kwenye kundi la kondoo.
Nenda kwenye mkono wa kushoto, mkono wa kwenda jehanamu, mkono wa mbuzi. Ishara ya kwanza ya kwamba bado haujakaa kwenye kundi la kondoo, ishara ya kwanza ni kuenenda katika mienendo na mitindo ya ulimwengu. Nikwambie tu jambo moja ili kesho nianze kumalizia. Ishara ya kwanza, hata hapa tu Wakristo wanaosema mimi niko katika kundi la kondoo, Shetani ametengeneza vitu vinavyofanana ili kuwapeleka motoni. Nilikwambia hata katika somo langu la mwaka jana, nilikwambia habari ya mawigi. Wakina mama wamekubali kufanana na kundi la mbuzi, lakini wako kwenye ndani ya kundi la kondoo, wako ndani ya kanisa, wamechagua mawigi, wamechagua mawigi. Lakini Yesu anakuita usifanane na kundi la ulimwengu, kundi la mbuzi. Fua mawigi, weka pembeni, fua mawigi, weka pembeni. Hizo ni ishara za watu watakaoelekea jehanamu. Ishara ya kwamba bado hujaokoka, wewe unanena kwa lugha, nitakwambia vizuri kesho, njoo. Habari ya kina mama wanajisifu kwa kunena kwa lugha, wanasema tunashandaraizi, wanasema tunanena kwa lugha. Sikia, usitutishe kwa kunena kwa lugha, usitutishe kwa kunena kwa lugha. Hata shetani ananena kwa lugha, hata waganga wananena kwa lugha wakipandisha mapepo. Nataka nikwambie ishara ya kwamba umeokoka, lazima ufue mawigi. Ishara ya kwamba umeokoka, unanena kwa lugha, ondoa rasta hizo ulizosuka, weka pembeni, weka pembeni. Haujaokoka bado. Ukiwa na rasta umemkosoa Bwana, umemwona Mungu hafai, umemwona Mungu hafai. Hata kama unaimba wenye sauti iliyo njema, bado hujaokoka. Ondoa rasta, weka pembeni. Hayo ni matakataka yanawakilisha kundi la mbuzi, kundi la mbuzi, mienendo ya dunia, kufanana na dunia. Ondoa marasta hayo, weka pembeni, ukubali kukaa katika kundi la kondoo lililojikana, lililokubali mwonekano, lililoumbwa nalo. Uliumbwa una rasta hizo, zimetoka wapi? Ni kwa shetani. Zimetoka wapi? Ni kwenye ile kundi la mbuzi. Zimetoka wapi? Hayo mawigi yametoka kwa shetani. Ni milango ya mapepo, ni milango ya majini. Watu wanadondoka ndani ya makanisa, kwenye mikutano wanadondoka, wakina mama wanadondoka, ni kwa sababu wamekataa kukaa kufanana na kundi la kondoo. Weka pembeni marasta, weka pembeni mawigi, kwa jina la Yesu, fanana na kundi la kondoo. Yesu anakuja, amelibagua kundi lake, akilitazama kichwani anasema Yesu, hili ndio kundi langu, nilikuumba kwa mfano wangu, nilikuumba kwa mfano wangu. Akikutazama Yesu unafanana na kundi lake analoliandaa duniani. Akikutazama kwenye macho yako hakuna kope za bandia, umeweka pembeni, weka pembeni. Makope ya bandia ni majini, milango ya kipepo, milango ya majini, tupa pembeni, tupa pembeni kwa jina Yesu. Ninakutamkia leo, baki kwenye asili yako, baki kwenye kundi la kondoo kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako ndani ya kanisa, kanisa limejaa watu, kanisa limejaa mamilioni, kanisa limejaa watu maelfu, wakina mama. Niliyosema ni jeshi kubwa, na ni jeshi kubwa, lakini ndio jeshi ambalo limetumika na shetani kulidondosha kanisa. Wanaume wanalia, nifanye nini? Ni kwa sababu ya kina mama wamekubali kufanana na kundi la mbuzi, lakini wako ndani ya kanisa wanaigiza ya kwamba wameokoka, na kwa sababu kanisa limechanganyikiwa, wachungaji wamechanganyikiwa, hawajui mtu ambaye ameokoka, eti kisa ananena kwa lugha. Sikiliza, ukinena kwa lugha umevaa wigi, wewe ni mshamba wa kuzimu, wewe ni mshamba wa kuzimu, wewe ni mshamba wa kuzimu. Ukinena kwa lugha umeweka kope za bandia, wewe ni mshamba wa kuzimu, baba yako ni shetani.
Roho wa shetani, ukiona mwanamke ananena kwa lugha ameweka wigi, mwambie toka hapa. Kemea pepo hiyo, kemea pepo hiyo, kemea pepo hiyo. Hata kama ni mama mchungaji ananena kwa lugha ameweka hereni, weka pembeni, mwambie mama mchungaji, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo mchungaji, pepo mama mchungaji, na kukemea, na kukemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza mtu wa Mungu, ukimwona mwimbaji anaimba, hata kama anacheza dansi, hata kama anaruka, amening'iniza rasta mpaka mgongoni, mwambie wewe hujaokoka, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo kwa jina la Yesu Kristo. Fanana na watu wanaoenda mbinguni, tuwa matakataka, tuwe safari moja, tuwe uniform moja, hakuna mwingine ana rasta, mwingine ana. Hata wanafunzi wanafanana shule zao, mavazi yao. Ukiwatazama nywele zao wananyoa uniform, ukiwatazama miguu yao kama ni pensi ni pensi za njano, kama ni za bluu ni za bluu. Hata wasafiri wa kwenda mbinguni lazima tuwe uniform. Ukitutazama jukwani tunafanana kichwani, ukitazama mikono tunafanana mikono. Yesu ametuacha hapa duniani ili tufanane na wasafiri wanaenda mbinguni. Haleluya, haleluya! Ongeza makofi na vigelegele. Ninataka nikwambie hii ni injili, lazima ukubaliane nayo jioni ya leo. Jitie moyo. Yesu akawaambia pale kwenye hekalu, akawapa injili iliyo ngumu. Mafarisayo wakakasirika ndani ya mioyo yao, wakaondoka ndani ya ile hekalu. Hata wanafunzi waliokuwepo wakaanza kutazamana, maana Yesu aliongea maneno makali yaliyoumiza mioyo yao. Nataka nikwambie, wanafunzi wanatazamana, wakasema tuondoke na sisi tuwafuate Mafarisayo, tumwache Yesu ananena maneno magumu, ananena injili ngumu. Yesu alifundisha injili ngumu yenye kuumiza mioyo yao, lakini hawakujua injili ngumu ndio yenye kuchanja dhambi, yenye kutengeneza maisha yao, yenye kubadilisha maisha yao, inayosafisha mioyo yao. Mafarisayo wakatoka nje. Yesu akatazama wanafunzi akawauliza, je, na ninyi wataka kuondoka? Petro akasema no, hapana, tunahitaji hayo maneno yenye uzima. Tuende kwa nani? Maana hapo ndipo tunapata uzima. Maneno yako ni tiba, injili yako ni tiba, sio injili ya kwamba utainuliwa, utapokea, utajengwa. Toka umeambiwa utajenga, ni kweli umejenga? Hapana, wanajenga wao, wanamiliki wao, lakini jioni ya leo ukiachana matakataka, utajenga kwa jina la Yesu, utajenga kwa jina la Yesu, utajenga kwa jina la Yesu. Weka makofi na vigelegele. Haleluya. Sikiliza, sikiliza. Wakina mama wameng'ang'ana na dunia, hawataki kusikia injili, hawataki, na wanasema wameokoka. Na mimi nataka nikwambie jioni leo, Yesu amenituma kwako tena kupitia mtumishi wa Bwana. Mungu akupe neema juu ya injili na ukaisimamia ndani ya makanisa.
Ndio baba.
Injili ni upanga ukatao kuwili, unakata madhabahu, unakata mbele yako. Kubali kutengeneza na Bwana. Unaweza ukaona kama nimechanganyikiwa. Kesho nitakwambia huko mbele vizuri. Ukivaa wigi unamaanisha nini? Ukivaa wigi umebeba nini? Ukivaa rasta unawakilisha nini? Wakina mama mpo? Wangapi mnahitaji kuokolewa? Wangapi mmekasirika? Nyosha mkono kama umekasirika.
Wangapi mmebarikiwa? Weka Yesu makofi na vigelegele kama umebarikiwa. Dunia iko katika kanisa. Dunia imeingia ndani ya kanisa. Wachungaji wameingia ndani ya kanisa. Wametoka kanisani, wameenda duniani, wamechukua mambo ya duniani, wameyaleta kanisani. Ukimleta Mohamed hapa, kumleta na mtu aliyeokoka, hakuna utofauti. Kanisa limefanana na dunia, wachungaji wamefanana na dunia. Na ukiwaambia wanakuambia nenda kalale wewe, kakojoe ulale. Injili yako ya zamani imepitwa na wakati. Lakini nataka nikwambie, nimenena na makanisa, nimesema na KKKT, nimesema na EAGT, nikasema na TAG, nimesema na Wasabato, ninasema hapa injili ndio hii ya kutengenezwa na Bwana. Lazima dunia isiingie ndani ya kanisa, lazima tukubali kujitenga na dunia, tufanane na wasafiri wa kwenda mbinguni. Badilika leo, injili chukua. Yesu amenitoa huko. Tafakari, uko kwenye kundi gani? Unachagua kukimbia? Watu wanaambiwa hivi, wanasema usitubali. Wanatafuta kwenda kwa Mwamposa, anakuambia njoo ulivyo. Watu wamejaa, wako wamejaa sana. Wanakuambia Mungu haangalii mwili, haangalii mavazi, haangalii nje, anaangalia roho. Na mimi nataka nikwambie, Mungu anasema imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa mama. Lazima imani yako idhihirishe nje yako. Nje yako itatutambulisha ya kwamba umeokoka ama hujaokoka. Itatutambulisha nje yako, mavazi yako, muonekano wako utatutambulisha ya kwamba uko kwenye kundi gani. Je, ni kundi la mbuzi ama ni kundi la kondoo? Walio katika kundi la kondoo, miili yao wameiweka kwa Bwana, mwenendo wao wameiweka kwa Bwana. Hawafanani na Bamedi, hawafanani na dunia, hawafanani na watu hawajaokoka. Vitu vya watu ambao hawajaokoka hawavai, wameviacha, wamekubali kama walivyo, wamekubali kumfuata Bwana kama alivyo. Jioni ya leo, ondoa mikufu kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Ondoa mikufu kwa jina la Yesu. Ondoa mikufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakina mama wamesema wameokoka, wanasema wana shamba rahisi, na wengine wanasema shamba la babu rakatani, shamba la babu rakatani, shamba la babu rakatani. Na wengine wanasema vaa ndara, vaa ndara, vaa ndara. Mikufu kwenye shingo zimejaa milango ya mapepo. Kanisa limelewa usingizi, watu hawana uwezo tena wa fikra wa kupambanua kweli na giza. Nini? Yapo mapepo, nitakwambia vizuri kesho. Mapepo yanasali ndani ya makanisa. Muulize mama huyu, wewe umeokoka kweli? Muulize, mbona uimuulize? Uko kwenye kundi la kondoo wewe kweli? Muulize, mbona una nywele za bandia wewe? Mwambie okoka upya, Yesu anakuja. Anasema nini? Amekataa, amekubali?
Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Mkufu unasema baba, eka mkufu aka niache tu baba, napendeza mno, nikitoa shingo yangu inakuwa mtupu. Nataka nikwambie, mapambo ya mwanamke aliyeokoka ni kulijua neno la Bwana, ni kujazwa Roho Mtakatifu peke yake, ni kujaa Roho Mtakatifu peke yake, ni kujaa Roho Mtakatifu peke yake. Jazwa Roho Mtakatifu. Haya ndiyo mapambo. Zaburi anasema mapambo ya watu waliokoka ni Roho Mtakatifu peke yake. Mwanamke aliyeokoka hahitaji mahereni, hahitaji mikufu, hahitaji mawigi, hahitaji marasta. Vyote hivyo ni vya duniani, ni miungu ya Misri. Tupa kule, twende sambamba na Bwana. Iende mbele injili, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele injili, iende mbele injili ya Yesu. Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana, iende mbele. Sikiliza mtu wa Mungu, wokovu umekuja kwako. Nenda ukatafakari ya kwamba Yesu amekuja kwako. Usisubiri nani atakwambia ukweli. Mlango utafungwa sio muda mrefu. Mlango utafungwa kwa wachungaji. Mlango utafungwa kwa kina mama wachungaji. Mlango utafungwa kwa waimbaji. Mlango utafungwa kwa wainjilisti. Mlango utafungwa kwa watu wa Mbeya. Mlango utafungwa kwa watu walioko hapa. Ni saa ya matengenezo, ni saa ya kurudi kwa Bwana kama ulivyoumbwa. Rejea, tubaki kwenye kundi. Yesu anasema ataligawa kundi makundi mawili. Simama kwa miguu yako. Wewe uliyesikia ujumbe huu, naiona nguvu ya Mungu inataka kukuokoa. Naona Mungu anataka kukuokoa. Hebu shuka hapo ulipo. Namsikia Mungu anataka kuongea na mama mmoja hapo. Nasikia kuna mtu mmoja, kuna baba mmoja, kuna kijana. Hebu shuka hapo, naisikia sauti ya Mungu. Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu analia na watu hapa. Umeteseka vya kutosha. Umeteseka vya kutosha. Anakuambia hebu njoo leo. Piga hatua. Hebu shuka. Mama yangu uliyeko kule, wakina mama, vijana mlioko kule mbali, hebu sogea hapa. Kuna kitu nakisikia. Kimbia haraka haraka kabla. Kimbia haraka haraka kabla hii kitu haijaisha. Nasikia sauti ya Mungu iko hapa. Kuna watu wanatakiwa kuhudumiwa hapa. Hebu shuka mama yangu uliyeko kule. Kwa nini unaambiwa umekaa hapo? Hebu sikia sauti ya Mungu haraka. Toka kwenye kiti chako. Hebu ondoka hapo kwenye kiti chako. Utakaa kwenye kaburi milele. Usiwe mgumu wa kuisikia sauti hii. Hauwezi kujua majira yako yakoje. Hebu piga hatua, achia kiti chako, teremka kijana hapa, njoo.
Damu ya Yesu.
Wewe mwimbaji, nasikia sauti ya Mungu hapa. Hebu njoo. Wewe mwimbaji, nasikia kuna binti mmoja, kuna mama mmoja, kuna dada mmoja, sauti ya Mungu inaongea ndani yake. Wakina mama mlioko kule, vijana, marafiki zangu, hebu shuka kule chini, shuka kule juu. Naona kuna sauti ya Mungu inataka kusema na watu. Njoo. Njoo. Sikiliza. Mimi nasikia kitu cha ajabu. Lakini wewe ambaye uko hapo, sijajua unasikia nini. Yesu anasema ni saa ya matengenezo. Ni saa ambayo anatamani usifungiwe mlango nje. Ni saa ambayo analilia watu hapa. Na ataendelea kusema nao usiku wa leo. Ukweli unauma, lakini simama. Yesu Akusaidie. Baba akutetee. Wakati natoka katika ibada za mashetani, akaniambia, mwanangu, nakupatia ujumbe huu, nenda kahubiri, waambie watu wageuke. Kanisa limepotea, kanisa limepoteza dira, limefungamana na dunia. Shetani ameleta nguvu za shetani ndani yake, ameleta vitu vyake vya thamani ndani yake. Watu hawajui, wakina mama hawajui, vijana hawajui, wachungaji hawajui. Yesu akaniambia ujumbe mgumu, utachukiwa, lakini upeleke kama ulivyo. Na mimi ninanawa hapa, nimenawa mbele ya makutano haya. Watu wananitazama Marekani, watu wananitazama South Africa, watu wananitazama. Huu ndio ukweli nimesema. Nimeongea na kanisa la TAG, nikaongea na askofu mtoka mbali, nikamwambia Bwana ameniita nikumwambia, nikueleze askofu, usiwapeleke watu motoni. Askofu mtoka mbali, nikamwambia Bwana ameniambia nikuambie kanisa la TAG, nikasema nalo, nikamwambia askofu mtoka mbali, usiwapeleke watu motoni. Mapambo ya mashetani umeruhusu ndani ya kanisa lako, unapeleka watu motoni. Umeruhusu nguvu za dunia, nguvu za kipepo, nguvu za majini. Waambie watu wafue, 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 wabaki kwenye asili ya Mungu. Na hata hapa Yesu anaita wakina mama, wakina baba, jinsi mlivyo hivi msijali. Njoo kwa Yesu. Kuna mama mmoja hapa na kuna kijana mmoja hapa anasema, mtumishi, nataka kuokoka, nataka kumpa Yesu maisha yangu. Sikiliza, Yesu anasema usiangalie magumu yako, usiangalie matatizo, usiangalie udhaifu. Anasema hayo usijali, nitakusaidia. Mama sikiliza, yaani sisi tulivyo hatukuangalia madhaifu. Mungu anasema